Haraka sana.
Lengo ni kuifanya kazi hii mapema ili Baba Karobo aweze kupona. Kwa hiyo hamna shida, unaweza ukarudi kwenye umbo la huyo mtoto.
Katika umbo hili nitawapata wadada wote 10. Wewe katulia mkuu, mimi naenda kuwaleta hawa wadada na wataingia tu katika huo msitu.
Kwa sasa kinachofuata ni kwenda kuwaleta hao wadada 10. Kuna kazi kubwa sana ya kuwaleta, lakini kupitia kisoda inakuwa ni rahisi kuwapata na hatimaye wanapatikana kama unavyotazama hapa. Basi moja kwa moja ni kualike katika uchambuzi wa tamthilia hii. Lengo langu ni kukufahamisha matukio yajayo, pia tukijadili itakuwaje, ni kipi kitakachotokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Hivyo basi bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Kama unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bila shaka tumeweza kutazama matukio mengi na tulipoishia ni pale ambapo safari inaanza kwenda kuwatafuta hao wadada 10 ili wakalete dawa msituni. Sawa, wadada wamepatikana hawa hapa, lakini changamoto, Mama Karobo ameweza kushtukia mchezo na sasa anaandaa mbinu mpya ya kuweza kumpoteza Baba Karobo, na ndio maana kama ulivyotazama hadi Karobo mwenyewe ameanza kushangaa sana mabadiliko ya mama yake. Anashangaa kwa nini mama yake mbadilike hivi. Hivyo basi akasema kwamba ikitokea kesho ikawa hivyo, basi hapo atakuwa ameamini kweli amebadilika. Lakini je, Baba Karobo atapona katika episode inayofuata? Na imani hicho kitu unatamani kuweza kukifahamu na kuweza kujua itakuwaje, au kutazama kwamba je, msituni wataendaje hawa wadada, itakuwaje? Ipo kama ifuatavyo. Wadada watakuja, watapakwa dawa na kisha wataelekea msituni. Lakini huko sasa mambo yaliyopo huko ndipo ambapo movie inakwenda kuwa tamu sasa. Misukosuko ambao watakutana nayo huko itakuwa ni balaa kinoma noma. Lakini kitu cha msingi ni kwamba endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata uchambuzi na kuweza kufahamisha yale ambayo yanajiri. Lakini usisahau kuwa hakikisha unatujuza maoni yako hapo chini ili tuweze kuyapitia na kuona jinsi gani ambavyo movie itakavyochezwa, lakini pia uweze kutufahamisha ni kipi ambacho kwa upande wako wewe unapenda walau kiwe au ni kipi ambacho unatamani kiweze kutokea. Unaweza pia kutujuza maoni yako kwa upande wako wewe unaonaje kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika tamthilia hii ya Binti Yangu, ambayo ni moja kati ya tamthilia pendwa kabisa kwa sasa. Sasa kinachofuata kwa sasa, tukijaribu kutazama mambo mengine zaidi, hasa tuelekee kule kwa Mr. Lahasa. Na imani kubwa kuna vitu ambavyo sasa hivi vimeanza kuwachukiza watazamaji. Na imani kubwa huenda unachukia sasa hivi kitu ambacho anamfanyia Lemi, anachomfanyia Lahasa. Pia ukizingatia hapo Lahasa, mtu ambaye anamtegemea aweze kumshauri au mtu ambaye anamtegemea ni Kizito. Kizito na yeye ndiyo mtu ambaye anafosi au anahakikisha anamshauri huyu ambaye ni Lemi aweze kumfanyia vitu Kizito ili kusudi Kizito aweze kuachana naye. Ndio maana Kizito anafurahia sana hili jambo ambalo limeweza kutokea. Je, solution yake itakuwaje kwa hapa? Lakini Lemi na imani kubwa, au nikwambie tu kwamba Lemi kwa sasa hivi kuna vitu anavifanya, vitu ambavyo atakuja jilaumu sana, kwa sababu Kizito ni mtu ambaye hana malengo kama malengo alionayo Lahasa. Lahasa alikuwa anampenda sana na ndio maana anaumia sana kuona vitu kama hivi. Kwa hivyo, na kama unavyojua walikuwa wamepanga waweze kufunga ndoa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinamfanya Mr. Lahasa aweze kuumia sana, na Lemi kitu anachokifanya hajui kama Kizito yeye mpango wake ni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Lakini kwa sasa na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hawapendezwi kabisa na kile ambacho Lemi anakifanya. Kama hupendezwi nacho, basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kutuambia kwamba je, achukue maamuzi gani Lahasa, afanye nini ili kusudi kuweza kuhakikisha jambo hili walau anaona namna ya kuweza kulimaliza, walau liweze kuisha, kutafuta namna ambavyo ataweza kulikamilisha ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri. Je, aachane naye au afanyeje? Kwa sababu hadi hatua waliofikia ni hatua mbaya kiuhalisia na kiukweli. Lakini pia tukiachana huko, tukijaribu kwenda katika sehemu nyingine, ni kule kwa kina Fasheni. Fasheni bana, kwa sasa ukijaribu kutazama ni kwamba ameweza kujikuta yupo katika msukosuko, mambo anayofanyiwa na mke wake ambaye ni Kizibo. Kizibo kwa sasa naweza nikasema anakosea sana kuweza kumpiga namna hiyo, kwa sababu anazidi kumpa mawazo, anazidi kumfanya aweze kufikiria mawazo ya kuweza kuachana naye. Lakini kwa sasa bado kuna competition kubwa kwa sababu, lakini tukielekea tena kule kwa Nasra. Nasra pia umejaribu, bila shaka umeweza kuona jinsi gani ambavyo Rufa ameweza kumwambia vitu vingi sana, kitu ambacho hata huyu Fasheni aliweza kukikumbuka ile event au jinsi ambavyo aliona, jinsi ambavyo Nasra alivyokuwa anacheka, alijua tu kwamba hapo hana chake.
Inabidi aweze kujifikiria na kuona kitu gani atakachokifanya, kwa sababu pale akijaribu kutazama hali halisi ambayo aliiona, ambayo iliyokuwepo pale wakati anaenda kumkuta pale, kiuhalisia aliona kama vile Rufa tayari kashachukua point, na kwa sasa hivi point zimeshachukuliwa. Kwa sasa na wakati mgumu sana. Je, atafanyeje? Abaki kwenye ndoa? Kwa ushauri wangu mimi ni bora atulie tu, achane na yule. Lakini kuna vitu ambavyo bado anaviweka akilini, je, ambavyo vinampa mawazo. Anafikiria kwamba Nasra ni binti ambaye ni mtulivu sana, hana mambo mengi. Lakini pia ukijaribu kutazama pia kwa upande wa huyu Kizibo, na yeye ni mmoja kati ya mabinti ambao ni wasumbufu sana kiuhalisia. Ni bora walau sasa hapo afikirie, lakini kwa sasa itakuwa vigumu. Lakini kwa wewe mtazamaji, kwa mimi na kufanyia uchambuzi na kuweza kukufahamisha kipi kitakachojiri, ni kwamba huyu ambaye ni Fasheni kuna kwenda kuibuka vita kubwa sana na Rufa, vita nzito sana, vita ya kumpambania tena upya, kumpambania Nasra. Yupi ambaye ataweza kumchukua kwa sasa? Kwa sababu kinachoelekea kwa sasa ameweza kuchoka, Fasheni ameweza kuchoka na vitu ambavyo anafanyiwa na Kizibo. Kinachofuata sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kumchukua Nasra. Je, kwa upande wako wewe unamshauri vipi huyu ambaye ni Fasheni? Afanyeje? Afanye maamuzi hayo au iweje? Lakini na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kuweza kuvifahamu, lakini kubwa zaidi ambalo lipo hapa ni Baba Karobo aweze kupona. Baba Karobo ataweza kupona? Kitu ambacho watu wengi wana hamu sana kuweza kuona, hasa tukiweza kutazama tukio ambalo linafuata la kuweza kuchukua dawa msituni. Mabinti wameshapatikana, kinachofuata tu ni waweze kufuata dawa ili kusudi Baba Karobo aweze kupona. Ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu zaidi, na imani kubwa hata wewe unasubiria uweze kuona na kipi ambacho kitatokea. Je, huo msitu upo wapi? Ni msitu gani? Kitu ambacho na imani hamu ya kuweza kukitazama. Lakini nikujuze tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wanatufurahia na kuweza kupenda kile ambacho kinaletwa hapo, basi usisite kutuambia neno lolote, hasa kujuza maoni yako, kutupongeza, chochote kile ambacho aidha wewe unatamani uweze kutuambia, unaweza kutuambia hapo sehemu ya comment, alafu kisha tukasoma na aidha tukapata walau kitu, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa motisha na morali kwamba tuweze kuleta kazi nzuri zaidi. Cha msingi ni kwamba tunazidi kutoa shukrani sana kwa Baba Karobo kwa kuweza kutuletea movie hii nzuri ambayo inazidi kufanya vizuri sana na anazidi kufanya vizuri sana. Basi kitu cha msingi ni kwamba shout zimuende kwake Baba Karobo kwa sababu yeye ni moja kati ya kazi nzuri sana ambayo tumeweza kuifurahia na tunaipenda zaidi, na moja kati ya kazi nzuri ambayo tunaikubali zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unatunga mkono kwa kuonyesha upendo wako, kwa kuonyesha maoni yako hapo chini. Pia shukrani za dhati kama wewe umenisikiliza mwanzo hadi mwisho. Niseme sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu ambayo tunatoa uchambuzi wa movie, na lengo la kutoa uchambuzi wa movie ni kutoa hamasa ili kusudi watu waweze kuitazama movie hii na kuweza kuifuatilia vizuri zaidi. Unaweza kutujuza hapo chini kwa upande wetu maoni yako ni yapi? The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights Our video is not aiming on distorting the original video. Binafsi nahisi hii itakuwa ni kazi ngumu zaidi ya kutimiza lengo la Baba Karobo kupona. Maswali magumu yanayoweza kutokea ni je, itakuwaje hasa kuwapata hao mabinti? Kumbuka mabinti hao wanahitajika mabinti 10 ili waweze kupakwa dawa waende msituni. Najua utakuwa unajiuliza itawezekanaje, bali nikwambie tu kwa msaada wa Kisoda ndio upo uwezekano. Lakini kilichonileta hapa mimi ni kuweza kukujuza, je, mchakato wa kuwapata hao mabinti upo vipi? Basi usiondoke na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike uweze kunipa sekunde chache tu niweze kujuza kuhusiana na uchambuzi wa kina. Wakati huo tukijiandaa kuweza kutazama episode mpya hapa, nitakujuza ni kipi kinakwenda kutokea, hasa tukirejea matukio yaliyopita moja kwa moja bila kuchelewa. Basi onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kuwa unatuunga mkono. Wakati huo tukianzia hapa kwa mganga mfupi ambaye yeye ana kazi kubwa sana, kwa sababu ameweza kumhakikishia Baba Karobo kuwa anakwenda kupona baada ya kumwambia kuwa amempata mtu atakayeweza kwenda kule katika msitu. Lakini nikukumbushe, mara ya mwisho tuliambiwa na Kisoda kuwa yule mganga aliyeshiriki kumloga Baba Karobo ambaye sisi tunamfahamu maarufu kama Lupiana alienda msituni. Sasa haifahamiki kama ni mzima au amefariki, lakini kwa ukimya huu inamaanisha dhahiri kuwa huenda akawa amefariki. Kama ni hivyo, kama atakuwa amefariki, basi itakuwa ni kwa sababu hakuweza kutimiza masharti, kwa sababu tumeweza kuambiwa mtu tu pekee ambaye anaweza kuelekea kule ni mabinti tu. Mabinti hao wanatakiwa waweze kuwa 10, halafu pia waweze kupakwa dawa. Lakini ukiachana na hayo, wanatakiwa wawe wamelidhia wao wenyewe, wao wamelidhia. Sasa je, yupi ambaye atawezekana? Lakini kumbuka Kisoda huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanikisha hili jambo. Lakini je, hao mabinti watakuwa wamelidhia wao? Kuna kibarua kikubwa sana cha kuweza kuwapata hao mabinti, kwa sababu ni kazi kubwa sana kuweza kumsaidia mtu ambaye wao humfahamu au yeye humfahamu. Lakini kwa tumeweza kuambiwa kwamba mabinti hao hawataki kuwa na umri mkubwa, watakiwa wawe na umri chini ya miaka 35. Sasa hapo maana yake ni kwamba hata ndugu zake, mabinti wa ndugu zake na Baba Karobo ambao aidha kwa mfano tukimchukua Kizibo, huenda ukawa umri au umezidi. Kwa hivyo bado kutakuwa na kazi kubwa sana kuweza kumsaidia hasa huyu Baba Karobo. Kazi ni kubwa sana kwelikweli. Na je, hii kazi itatimikaje? Lakini huenda ukawa na msaada mara tu baada ya jukumu alilopewa Mdoli kuweza kukamilika. Ikumbuke kuwa wakati inaanza movie hii tuliweza kumuona moja kwa moja, tuliweza kumuona ambaye ni Mdoli ambaye alikuwa yupo na Baba Karobo. Alikuwa anaongea, lakini pale ghafla akatokea Mama Karobo ambaye alionyesha dhahiri kwamba huyu binti ana lake jambo, kwa sababu ni mara ya tatu anamkuta, na je anataka nini? Akaamua kusema kwamba anamwachia. Lakini pale tunaweza kuona kwamba moja kwa moja huyo ambaye ni Mdoli aliweza kuchekecha akili na kuweza kujifikiria, je, hapa nifanyeje? Na moja kwa moja alipata jawabu la kuweza kumchana ukweli, kuweza kumwambia kwamba huu ni dhahabu. Lakini kuna vitu ambavyo viliweza kumuunganisha na kumfanya huyu Mama Karobo aweze kufikiria kwamba huenda hiki kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni cha ukweli, kwa sababu inawezekanaje mtu nilimwagia maji ya moto halafu leo hii ni mzima? Huenda kuna lake jambo. Pia aliweza kumdhihiria na kumwambia, kumdhihirishia kwamba Baba Karobo anakwenda kupona, kuna dalili za kuweza kupona. Kwa hivyo kitu hicho kidogo kimemfanya huyu Mama Karobo aweze kufikiria na kuweza kurudisha majeshi nyuma kwamba aweze kuwaza. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kiliweza kusababisha aweze kurudisha moyo wake zaidi ni hasa pale alipomkuta Mdoli yupo na mwanaume wake wamesimama pale. Hivyo basi aliweza kujua kwamba yule mwanamke kweli ilikuwa ni tamaa zake tu, ni tamaa. Kwa hivyo huenda hicho kitu na anachokiongea ni cha kweli kwamba Baba Karobo ni nyota kweli kweli, ni mtu ambaye ni dhahabu. Kwa hivyo asimwache. Huenda hiki kitu kikasaidia. Kwa sababu gani? Moja ya maadui sana ambao wanamuwazia mabaya zaidi ni pamoja na mke wake ambaye ni Mama Karobo, ambaye huyu anamwazia mabaya zaidi, anataka siku zote aweze kufariki, yani aweze kumchinja mama yake. Hawazi ni namna gani ambavyo ataweza kumsaidia, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini hapo naweza nikasema shout sana kubwa sana kwa Kisoda kwa kuweza kupambania hiki kitu, kwa sababu huenda watu wanaomkatisha nyuma sana Baba Karobo, huenda na huyu yupo, kwa sababu kama anamwagia maji ya moto maana yake anataka kumuua, lakini pia bila kupepesa macho anamshawishi aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho kiuhalisia sio kweli, ambacho kiuhalisia kikiendelea hivi basi kinaweza kumfanya hata Baba Karobo akaweza kufikiria kitu. Lakini tukitoka hapo tuelekee katika sehemu nyingine zaidi, hasa katika upande wa Nasra. Kwa sasa nahisi rasmi ameweza kuona fasheni kile kitu ambacho kimetokea. Je, wewe unajiuliza kwamba roho imemuuma? Mara ya mwisho wakati anaondoka ilionyesha dhahiri kwamba ameweza kuumia na kile ambacho aliweza kukiona. Ghafla kitendo ambacho aliweza kukiona Kilimuumiza sana kwa sababu alimuona Nasra akiwa na furahi, kitu ambacho kitampa maswali zaidi kwamba je, yule Nasra ambaye walikutana pale, ambaye alikuwa anamwambia kwamba kitu ambacho anakwenda kukifanya au vitu jinsi alivyokuwa anamwambia kwamba huyu ambaye ni Rufa alikuwa anamtumia vibaya, anamtumia vibaya vibaya na anampa pesa kidogo. Leo hii mbona wanaonekana wanacheka vizuri zaidi kama vile wanafurahia. Kitu hicho huenda kikamfanya huyu ambaye ni Fasheni aweze kufikiria vitu vingi sana. Lakini je, kwa upande wako ungepata nafasi ya kuweza kumshauri kitu, je, ukamuuliza kwamba kwa nini anaamua kumwacha mke wake ambaye ni Kizibo? Kwa nini asiishi na mke wake? Kumbuka mke wake ambaye ni Kizibo kwa sasa anampenda zaidi na kwa sasa anamfuatilia na ameamua kumsamehe japokuwa amemwacha na amfikiria tu, lakini na imani kubwa ameshaamua kuachana naye kwamba hana nia yake mbaya zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba aendelee kuachana na mambo hayo, kwa sababu tukio la kwanza lilianza kwenye kufuta namba ya mbadala, lakini baadaye akamfuatilia akaja kugundua kwamba mbadala ni yule Nasra. Sasa Nasra akasema kwamba huyu akasema kwamba ni yule, sasa kwamba ni mtu wake tu ambaye amesoma naye ambaye alikuwa anahitaji waweze kushauriana kitu, ana msongo wa mawazo. Lakini mwisho wa siku kumbuka, huyu ambaye ni Kizibo aliweza kusikiliza kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Kwa hivyo anafahamu ukweli wote dhahiri juu ya yale yote ambayo yanaendelea. Kwa hivyo sio rahisi au kitu chepesi kwa yeye kuweza kukubali tu kirahisi rahisi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria bado tunasema ha make sense. Kwa hivyo moja kwa moja hiki kitu kinakwenda kumuumiza Fasheni na kitamfanya aweze kujifikiria. Lakini kwa sasa niseme kwamba huyu ambaye ni Rufa ameshakwisha kuchukua pointi zake hapo, kwa sababu mtoto tayari amedata, mtoto amempenda, amependa baadhi ya vitu vichache sana ambavyo ameweza kuviona vipo kwake ndani yake. Basi hicho kitu kimeweza kumfanya aweze kumpenda Rufa ambaye ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa wanatamani waweze kuoa. Malengo yake kwa sasa anatamani aweze kuoa. Kwa sasa kuna kazi kubwa sana. Fasheni ni bora aweze kuachana na huyu Nasra, amwachie tu Rufa ambaye bado hajaoa. Kumbuka Fasheni yeye ameshakwisha kuoa. Lakini tukija upande wa pili ni kwamba kuna mambo mengi kweli kweli ambayo yapo, hasa kwa upande wa huyu Lemi. Lemi bana kwa sasa ameweza kufuata ushauri ule ambao aliweza kuambiwa. Kumbuka Kizito ni mtu ambaye ukijaribu kufikiria ni muhuni tu kama wahuni wengine. Sidhani kama atakuwa na malengo dhahiri ya kuweza kuhakikisha wanafanya kitu cha msingi. Lakini mimi nilikuwa naona kwamba Lahasa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana. Anampenda kabisa na alikuwa na ndoto na yeye walau waweze kufunga ndoa. Kitu ambacho huyu ambaye ni Lemi anajiona kama vile bado ni mtoto mzuri, bado mtoto mzuri mzuri. Lakini nimwambie tu kwamba inabidi aweze kuhakikisha anatulia, achane na mambo hayo. Najua ungekuwa hata ni wewe ungeweza kumshauri ache atulie kwenye ndoa yake. Kumbuka Lahasa ni mtu ambaye hana noma, lakini kwa sasa ameanza kumchanganya, hasa akimwambia kwamba ametoka kwa ex wake. Lazima maswali yatakuwa mengi. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni kwamba ukikutana na ex lazima hapo kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo lazima uweze kujifikiria na kuweza kuchukua hatua kwa yale ambayo kiuhalisia ukijaribu kuyafikiria yanaumiza sana. Na imani kubwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia kipaji cha Patrick. Basi ningependa uweze kunijuza hapo kwenye comment, je, aweze kutoa ngoma? Kwa sababu hiyo ngoma ni moja kati ya ngoma yake kabisa ambayo ni kali, na ukisikia mistari yake basi imekaa na imepangiliwa vizuri zaidi. Je, mpo tayari aweze kuachia nyimbo hiyo iweze kutoka? Kama unamkubali sana basi dondosha makopakopa hapo uweze kuniambia kwamba unamkubali hapo Patrick au Patronize, mnyama mwenyewe ambaye anazidi kutisha tisha kinoma noma na anafanya vizuri hasa kwenye kuhakikisha kipaji chake anapambania katika maisha yake, walau hata siku moja aweze kutoboa kupitia kipaji, kwa sababu amesoma lakini ameshindwa kufanikiwa. Lakini je, atafanikiwa? Basi nikuambie tu kwamba wakati huu tukijiandaa kuweza kutazama kipi kitakachojiri, nikujuze tu hakikisha unabonyeza na subscribe usije kwa miongoni mwa watu ambao tutakufuatilia na kuweza kupata updates zaidi mapema zaidi. Asante.